Baada ya ajali mbaya aliyoipata msanii maarufu nchini Tanzania Shilole, ajali ambayo iliyohusisha baina ya gari yake kuigonga ng'ombe iliyokuwa ikikatiza barabarani. Unaambiwa kwamba ni siku kadhaa zimepita tangu ajali hiyo iweze kutokea. Shilole alikuwa akitokea mkoani Kigoma katika afra ambayo alikuwa ameiandaa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, Baba Levo. Baba Levo baada ya kuwa alikuwa katika sherehe hiyo ambapo iliitwa Pilau Day, ikiwa ni siku ya mwaka mpya walikuwa wakisherehekea katika siku hiyo. Basi unaambiwa kwamba alipokuwa njiani Shilole alipata ajali ya kuweza kumgonga ng'ombe na kupelekea kulazwa hospitalini. Sasa kitu ambacho kimeibua utata katika mitandao ya kijamii ni tukio alilofanya Shilole baada ya kuwa ametoka hospitalini na kuweza kuhakikishiwa na daktari kuwa afya yake iko salama. Ameonekana Shilole akiwa katika machunga ya ng'ombe, yaani sehemu ambako ng'ombe wako wanachunga kwa ajili ya kujipatia chakula chao cha siku. Shilole ameonekana akiwa katikati ya ng'ombe wengi zaidi na ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram Shilole akisema kwamba au akitaipu maneno machache tu au mafupi akisema kwamba mang'ombe, yuko na mang'ombe, akimaanisha hivyo ng'ombe wengi kabisa ambao wameonekana Shilole akiwatazama kwa ukaribu zaidi na zaidi. Sasa hii inatafakarisha kidogo, maana kama ingelikuwa kitu cha kawaida hiki ambacho kimetokea, isingeweza kuleta maswali mengi. Watu wengi huwa wanaendaga kuwapa pole binadamu wenzao wakati ambao wamepita na majanga, au kama kuna msiba, maafa, maradhi au magonjwa, huenda kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuwaangalia ndugu wa wagonjwa kama mgonjwa akiwa hayupo. Sasa Shilole amekwenda kuwatazama ng'ombe, ambapo sasa hii imeibua maswali mengi zaidi. Amewezaje kufanya hivyo, au kitu gani ambacho amekifikiria Shilole mpaka ameamua kwenda kuwatazama ng'ombe bila kuandika caption inayoeleza sababu ya kufanya hivyo. Ikumbuke kuwa baada ya ajali hiyo kutokea, kitu ambacho kiliweza ku take line kwenye mitandao ya kijamii ni yule ng'ombe aliyofunguliwa akaunti yake kwenye Instagram. Maana kulikuwa kuna watoto, kulikuwa kuna ng'ombe watatu, mke wa ng'ombe, ng'ombe mwenyewe pamoja na mtoto wa ng'ombe, ambapo sasa wale waliweza kupata followers nyingi sana katika mtandao huo wa kijamii. Kitu hiko kimeweza kuhusishwa pia, au Shilole ameona ni vyema atembelee kiki ili aendelee kuzungumzwa zaidi na zaidi, kwa sababu ukiangalia kitu kingine ambacho unaweza ukamzungumzia Shilole kwa hivi sasa, kwa sababu kwa hivi sasa Shilole bana, mgahawa wake kama ndio hivyo ushagavunjwa, hana mgahawa ambao unaweza ukamzungumzia kwa sasa hivi Shilole. Lakini pia kwenye muziki hajajikita bado, hajaonekana kujikita zaidi katika masuala ya muziki, unaona bwana. Kwa hiyo kitu ambacho kilianza kumpeleka mjini Shilole na kuanza kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni ile show ambayo amekuwa akiandaa Baba Levo pale mkoani Kigoma katika jimbo hilo, na sherehe ambayo iliyopewa kwa jina la Pilau Day. Hivyo vitu ambavyo ndo vilikuwa vinaanza kumsogeza karibu Shilole katika game baada ya kuonekana kwa muda mrefu kutokuhudhuria katika game la Bongo Flava. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukatafakari kwa kina, ukajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekitenda Shilole. Je, hii inahusisha na nini? Au kuna kitu kingine ambacho huenda labda na wewe msikilizaji unaweza ukawa unatambua zaidi katika upande wa mila na desturi. Huenda katika mila na desturi ya kwao kwamba likitokea janga kama hili hapa la kugonga mifugo, basi kama hiyo mifugo unaweza kuimudu, uweze kuitembelea, uweze kuitazama kwa ukaribu. Sijajua kitamaduni ikoje, labda na wewe unaweza ukatoa maoni yako hapo chini kusema kwamba alichokifanya Shilole wewe unakiunga mkono kwa asilimia ngapi, na kama haukiungi mkono, nini maoni yako juu ya hiki ambacho umekisikia?
Mambo ni mengi kwelikweli, lakini kwa hivi sasa mimi ningependa tuweze kuishia tu hapa, lakini kitu kikubwa zaidi unabidi ushare video hii hapa ili na wengine waweze kutazama na kuona hiki ambacho kimeendelea kutokea katika mtandao wa mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe chaneli hii hapa ili uwe unapata notification kadha wa kadha mpya mpya ambazo tunazokuwa tunazipandisha kupitia chaneli hii hapa. Kwa nasi kuanzia wakati huu sasa, nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.